Na miongoni mwa waliohudhuria ni dada Eliza ambaye amemaliza mkataba wake recently na ni professional dada. Dada Eliza, karibu sana.
Asante.
Hebu tuambie hali ya kazi huko ilikuwaje?
Kazi ilikuwa nzuri na bosi wangu nayo hana baya, tumeenda sawa mpaka tumefikia leo, tumemaliza mkataba.
Hana baya.
Kwa hiyo tena natumaini tutarenew tena.
Ah, una mpango wa kurenew?
Ndiyo.
Okay, kwa hiyo tuseme umefikia hatua gani? Ulivyokuja hapa ulikuwa una malengo gani na hayo malengo yamefikia level gani?
Nilikuwa na malengo mengi tu, lakini baadhi ya malengo ambayo nilikuwa nayo tayari nishayatimiza kwa kupitia hapa Wadada Center, na hata nilikuwa sina kazi, nilikuwa nyumbani.
Maanake ulikuwa huna kazi ulivyokuja hapa, ulikuwa tu nyumbani. Ehe, ukatusikia wapi?
Kwa hiyo nilipata hizo taarifa kwenye YouTube kwa sababu mimi ni mtundu sana kwa ma internet.
YouTube. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na search kazi pale, nikaangalia Wadada Center. Kwa hiyo nilivyopata ile nani, ule ujumbe ule, nikapata mawasiliano ya namba. Baada ya pale nikawasiliana nao, wakanikaribisha na nikaja mpaka pale.
Ndo ukaja. Nilichopenda, yani ulikuwa tu nyumbani na ulivyoona fursa hukusita kuzichangamkia. Maana hicho ndio pointi nataka mwanamke anayesikiliza hana kazi, yuko nyumbani, achangamkie hizi fursa, kwa sababu lengo lake ni hilo kwamba zitakupa hatua.
Ndiyo.
Kwa hiyo zimekupa hatua gani mpaka sasa, mwaka mzima?
Ndiyo. Mimi imenipa hatua kubwa sana. Simuona nilivyopendeza sana.
Umependeza kwa kweli, yaani na nimekosea kuanza bila kukusifia. Kweli umependeza, na nakwambia dada Eliza, wadada wote wanaomaliza mikataba hakuna anayekuja amechakaa.
Nimependeza, nimekuwa mtu wa tofauti.
Wote ukiangalia kati alivyotoka na alivyorudi tofauti, yani amependeza, ana amani, ana smile, ana confidence.
Ndiyo. Sawa.
Pole, sijakwambia hicho kitu toka ulivyoingia, nimekiona.
Asante, nashukuru.
Umependeza kweli.
Asante, nashukuru.
Na kwa hiyo umepiga hatua fulani.
Nimepiga hatua tena kubwa sana kwa sababu kuna malengo ambayo nilikuwa nayo kufanya, yani malengo, yani sema asilimia kama 70 nishafanya.
Wow. Wow.
Kwa hiyo kilichobakia ni kiasi kidogo tu kwamba na mimi nitimize, ambayo nikirenew mkataba nitamaliza yaliyobaki.
Wow. Yaliyobaki. Okay. Kwa hiyo unaenda kwenye mkataba wa pili.
Ndiyo. Naenda mkataba wa pili.
Wow.
Ndiyo.
Sasa dada ambaye anakutazama yuko tu nyumbani, hana kazi. Lakini kuna ile kasumba ya kuogopa kazi za ndani. Kwanza hatujawaambia wewe ni professional. Hicho hatujakiongelea.
Mimi ni professional.
Maana tena hao waliosoma soma ndio wanahangaika kweli na mahoteli. Anatafuta kazi hoteli. Hoteli zenyewe chache.
Sana.
Hoteli zenyewe haziajiri. Sasa hivi zinafanya kazi tu na wale intern.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwamba mtu anaenda field, wakitoka anachukua wa field wengine. Kwa hiyo mwaka unaisha, mwaka unaisha, hoteli haziajiri.
Ndiyo.
Sasa unamwambiaje dada ambaye amesomea, yuko nyumbani anasubiri ajira ya hoteli?
Yaani kwa ukweli mdada ambaye yupo nyumbani, aidha amesomea au hajasomea, mimi namshauri tu aje hapo Wadada Center, atafute bosi, bosi atapatikana hapa hapa, akafanye kazi. Kwa sababu saizi wamama ndio tunaoinua familia.
Au sio? Au sio?
Hatuwezi kukaa nyumbani tukasubiria baba atuletee chumvi, atuletee nini, hapana.
Yale mambo ya zamani.
Ni mambo ya zamani sana. Kwa hiyo sisi wadada wenyewe tunatakiwa tujitume, tufanye kazi, yani hiyo itawasaidia sana.
Sawa sawa. Dada Eliza, hongera sana.
Asante.
Na kwa kuwa ni dada mwenye malengo, siku zote mtu anayekuwa na malengo, sitaki kukuuliza changamoto kwa sababu hakuna kazi isiyo na changamoto.
Ndiyo.
Lakini unapokuwa na malengo, hata changamoto huzioni.
Ndiyo.
Lakini kama huna malengo, utatafuta tu sababu, unatafuta tu changamoto, unatafuta matatizo.
Ndiyo.
Kwa mimi nakupongeza na nakutakia kila la heri. Sisi Wadada Center tulisema sisi tunataka kufanyika daraja, kwa sababu mimi nilianza kufanya hizi kazi na zikanitoa.
Asante. Ndiyo. Ndiyo.
Ukiniona leo ni superwoman, brand kubwa,
Nakuona.
napambania wanawake, lakini sehemu niliyoanzia ni kazi za nyumbani.
Ndiyo.
Sasa kwa kuwa zilinipa mimi mwanzo au hatua, ninaamini kabisa ni sehemu wanawake wengi wanaweza kuanzia. Na kweli yani hata hizi semina tunapofanya, wanawake wote wanaokuja wamepita hapa.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo, wanawake ambao wako majumbani, wako mtaani, mimi ninawaasa, maisha ya utegemezi ni maisha mabaya sana, ni maisha ya utumwa.
Ndiyo. Sana.
Ukitafuta cha kwako hata kama ni kidogo, kuna namna unajisikia yani furaha fulani ambayo hata huwezi kuielezea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wanawake waje waunge tela ambayo ni njia kama njia zingine. Sio lazima wewe uende ukaajiriwe sehemu ambazo labda Zoeleka.
Ndio.
Hizo sehemu sasa hivi nazo ni changamoto kupata.
Sana sana sana.
Kwa hiyo alimradi cha muhimu unafanya kazi halali, hauuzi utu wako na unapata kila ambacho unapata, unaenda mbele, sio sawa na kukaa bure.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nakushukuru na kupongeza na nakutakia kila la heri.
Na mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana, yani kama yani imekuwa kama kimbilio letu sisi wadada, haujatuacha bure, na sisi tutaendelea kuwa na wewe.
Sawa kabisa.
Na tunakuomba tena wasaidie na wadada wengine ambao hawana kazi, wakija hapo wapokee kama walivyotupokea sisi.
Yes kabisa, hiyo ndo furaha yangu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hiyo ndo furaha yangu, nafanya kitu ambacho unajua unasaidia watu wengine na Mungu anakubariki.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo na mimi baraka zangu ziko huku kwenye kuwasaidia.
Amina.
Ninavyo kadiri ninavyowasaidia ndivyo Mungu anavyonibariki. Kwa hiyo siwezi kuacha, ndiyo furaha yangu na ninajua ndicho kitu Mungu ameweka kwenye mikono yangu.
Amina. Ndio.
Yeah, haya, asante.
Haya, asante.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi